Kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz bado hajabadilisha lile jina la Abduli?
Kwa sababu nyota ya mzee Abdul ni kali sana, ni nzuri. Anapotumia jina la mzee la Abdul ni nyota kubwa sana. Akitoa hiyo naye ametoka.
Ati?
Yes. Akitoa hiyo na amekwenda chini.
Uhai, uha, omoyo, omoyo, omoyo kone, nene na seba. Omoyo, omoyo, omoyo kone, nene na seba. Naitwa Jeni Misso, mama Omoyo, mchungaji wa wasanii wote. Naitwa Jeni Misso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.
Yes, ibana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, bila shaka uko poa kabisa popote ulipo na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumekutana na familia mzee Abduli, na bila shaka unaona kabisa mbele yako pale dada yetu pale ama mama yetu mpendwa Zubeda na mzee Abduli yuko pale. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumza naye mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa sasa. Wengi mnafahamu mambo gani ambayo yanaendelea kwa sasa. Tunakwenda kupiga nao story mbili tatu hapa. Mamangu, shikamoo.
Marhaba.
Habari za siku?
Nzuri.
Naona umerejea tena nyumbani.
Yeah, nimekuja kwa sababu ya matatizo kaka yangu alifariki. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Sawa, mashabiki walikumisi sana Zubeda siku nyingi sana, takriban miezi 5 ama 6 imepita tangu tufanye mahojiano yale kipindi kile ukiwa na mzee wetu pale mzee Abduli.
Yes, nilikuwa na mzee Abdul, yeah.
Mzee Abduli, mzee wangu, mzee mwenye hekima zake, mzee wangu, shikamoo.
Marhaba za pirika.
Salama kabisa mzee wangu.
Tupo karibu sana. Nimefurahi sana kumuona Zubeda kwa mara nyingine tena, tuko pamoja, maisha yanaendelea kusema kweli, tuko pamoja. Ila bahati mbaya kaja kwa sasa hivi kwa ajili ya msiba. Tuko tu hapa tuna please kidogo na apate kusahau sahau na akaja kunitembelea na mimi nashukuru kusema kweli tuko pamoja.
Unadhani unapokuwa unamsupport mzee Abduli, kwa nini ile familia ile pale haizungumzi chochote kuhusu wewe?
Hiyo ni kazi yao. Kama wameshindwa kumsupport mzee, mimi namsupport, hiyo ni kazi yao. Na siwajui na hawanijui. Tumejuana wakati wananiona katika television, mimi namsaidia mzee na nita continue, nitaendelea kumsaidia mzee mpaka nitakapomaliza uhai wangu duniani. Yes.
Tunaona kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz bado hajabadilisha jina lile la Abduli. Kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz bado hajabadilisha lile jina la Abduli?
Kwa sababu nyota ya mzee Abdul ni kali sana, ni nzuri. Anapotumia jina la mzee la Abdul ni nyota kubwa sana.
We.
Zaidi ya Nyange. Jina la mzee Abdul Juma ni nyota ya dunia. Akitoa hiyo naye ametoka.
Ati?
Yes. Akitoa hiyo na amekwenda chini.
Kwa hiyo Diamond Platnumz akiacha kutumia jina la Abduli, yani Nasibu Abduli, maana yake kwenye muziki atapotea kabisa na hata sikika tena.
Atapotea kabisa kwa sababu jina lile lina nyota. Abdul Juma Lusinze, I don't know which one like that. I like that really. Akiondoa lile Nasibu Abdul atakwenda Nasib Nyange. Who knows Nyange really? Hakuna mtu anamjua mzee Nyange. Yeah. Kwa hiyo ile ni nyota. You know, Abdul Juma ni nyota na itakwenda mbele sana.
Kwa hiyo zile tambo zote za Diamond Platnumz, jeuli zote, kuvimba kote ni lile jina la Abduli pale.
Ehe, lile jina la Abdul Juma, lile jamaa Lusinze, ile ndio nyota yenyewe. Yes.
Mimi ndio Simba mimi.
Mimi ndio Simba, lakini tukiangalia jina full Nasibu Abdul Juma Lusinze. Lakini bado hajabadilisha kwamba Nyange, sijaona. Jaribu kuangalia sana kila siku the same. Oh dear.
Hamna Nyange ambayo imewekwa pale.
Nyange hakuna nani hata kitu gani. Ni nani tu, ni mzee Abdul. So tunaringa sana.
Baba 5 Abdul Juma Tusinze.
5 5 5 5. Mzee Abduli bwana, leo tumepata pointi moja nzito sana kwamba kweli kijana anatembelea upepo wako, yaani kijana anatembelea nyota yako, kwa sababu jina la Mzee Abduli ni jina ambalo lina nguvu na jina ambalo linampa heshima kijana. Mpaka sasa hivi kijana anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Zubeda amezungumza hivyo.
Hiyo ni automatically tu imetokea tu kisarua, hata mimi mwenyewe katika mshangao ndani ya miaka kwenye 40 nafu inakuja katikati kutokea kitu cha kawaida. Sasa huwezi kujua kutokana na mambo yao, mpangilio wao, umeambiwa vipi. Ni kweli automatic ile ni damu yetu, nguvu zetu, sema imetokea kuwa hivyo, basi tumekaa kimya tu, kisichokuwa riziki akili. Lakini Mungu hakunitupa mbali, nimepata mwanangu wa yale ananipa support zote, nashukuru Mungu.
Zubeda
Mungu ache tu Mungu ya fine.
walisema tuliona wana Mzee Abduli tumemuweza huyo sisi,
Hapana, Mungu akishasema hivi basi inakuwa hivyo, ukipinga hivi hamna mtu mwingine kama Mungu. Mungu ache tu Mungu.
tumemfunga mdomo huyo Mzee Abduli.
Hamna, hiyo ni kingine hivyo tofauti. Ya.
Sasa mzee yupo kwenye suti jamani. Walisema mzee tumemuweza, mzee atapotea huyo, lakini mzee bado na shine.
Hello. Mzee ana shine huyo, na bado tuna shine vile, nitashine na mzee atashine vile vile, yeah.
Maisha ya London yakoje kwa sasa hivi? Kwa sababu
Actually, maisha London ni mazuri sana. Nimekuambia kuanzia mwezi wa tatu kwamba London is superb. Living in London uko superb, una furaha sana.
Hivi Waingereza wanasemaga is so superb, maana yake nini hivi?
Superb yani ni kitu kwa Kiswahili ni kila kitu. Something like that. Sijui kutafsiri mambo ni murwa, ni murwa sana.
Yaani mambo mswano kabisa.
That's superb, yeah. He's superb everything, yeah.
Yeah. Sawa sawa.
He's fantastic. Yes.
Sawa. Hivi unawaambia nini wale watu wengine ambao wanatamani kwenda kuishi London lakini bado hawajafanya uchunguzi London ikoje?
Okay, mimi naeleza kwamba kama wanafanya visa, wanapewa visa, ni vizuri kuishi London. Unafanya kazi, unajua unatumia pound pale. Dola ni pound, na pound yetu ni kubwa sana dunia nzima, ni ya kwanza. Kwa hiyo fikiria about that pound, ni ukiipata utaifanyia nini wewe?
Ulishawahi kutafakari labda siku moja angalau umtafutie usafiri Mzee Abduli ili na yeye kidogo angalau au
Baba, unataka nini? Pikipiki, unataka nini?
anazungusha usukani mjini hapa na yeye mzee avimbe na gari?
Yes, which one unataka baba? Unataka gari au pikipiki? Anapenda sana mapikipiki huyu. Nakununulia pikipiki. Penda sana kujionyesha juu ya pikipiki. Nitamnunulia. Nitakununulia baba. Yes, for that I will do that. Nitamnunulia.
Ni pikipiki ama ndinga yenyewe kabisa?
Au unataka ndinga au pikipiki?
Hebu mzee wangu, Mzee Abduli, unataka ndinga ama pikipiki mzee angalau na ukavimba hapa mjini?
Which one?
Kuvimba ni kitu muda wa aina yote tu, na wakati kikubwa tu chochote kinachopewa kinachofanikiwa na Mwenyezi Mungu unakipokea. Haina haja ya kikubwa. Hivi hivi hapa tulipo kidogo kwangu mimi kikubwa. Usipende kuchagua kitu ambacho cha kupewa, inakuwa sio sahihi. Tuko pamoja.
Hebu tuambie hii miezi kadhaa ambayo ulikuwa London, labda vitu gani ambavyo ulivimiss kutoka kwa Mzee Abduli?
Actually ni miss furaha zake, yuko na furaha sana. Akiniona mimi tukionana wote tuna furaha sana, kwa sababu Mungu amechagua tukutane na babangu kama huyo, na mtu kama unapendana na baba yako ni vizuri sana, hata Mungu anafurahi. Yeah.
Unapokuwa unapendana ama unaambatana na ndugu zako, baba, wazazi, Mungu anapenda sana mambo hayo.
Kabisa. Mungu anapenda sote tupendane, na ndio ninavyofanya kwa mzee wangu Abdul, isn't it? Yeah.
Na sasa hivi Mzee Abduli bwana amebaki kama baba mlezi sasa hivi, na wengi wanafahamu na wanaona kabisa Mzee Abduli hayupo tena close na ile familia ambayo waliamua kumtenga. Sasa hivi mzee wetu kama mnavyoona, na wewe uko London, wakati huo unazidi kuwasiliana na mzee na kuna mambo mengi ambayo unamsaidia. Unadhani huu upweke wa Mzee Abduli bila Diamond Platnumz, bila Mama Dangote, upweke huu wewe kwa upande wako dada yangu Zubeda, mama yangu Zubeda, unapata picha gani?
Actually hakuna upweke tena. Tangia nimekuwa na mzee Abdul hasikii upweke wowote, kwa sababu tunaongea ni kila siku. Yeah. Tunaongea kila siku, tunasaidiana kila siku, matatizo madogo. Mi kama nilivyoeleza mwezi ule wa tatu kwamba nitamwangalia baba wakati wote mimi niko hai, tutagawana kile ninachopata. Sisemi ni tajiri au ni nini, lakini chochote nitakapata nitagawana na mzee. Yeah.
Na Nakumbuka tulipiga story siku ile ukasema kwamba una mpango wa kumchukua mzee Abduli kwa mara ya kwanza kabisa aende akaone jiji la London, aende London kwa mara ya kwanza kabisa.
Yes.
Tunaona tangu uongee sasa hivi ni takriban miezi 5 hivi haujachukua hatua, hujafanya hatua yote ile kumchukua mzee akwee pipa pale aende London angalau kidogo akabadilishe mazingira.
Okay, kwa pipa alilipanda, lakini hii unakumbuka kwamba tulikuwa na matatizo na corona virus and mambo hajatulia kwanza bado kwetu mpaka atulie. Sasa hivi wanazuia sana watu kuingia at a moment kwa sababu ya coronavirus. Wanataka mpaka imalizike sana kabisa ndio wanaweza kukaribishwa. Yeah, hakuna wasiwasi.
Mzee Abdul aende London kwa mara ya kwanza kabisa.
Kabisa, akienda tutakuja tena on air, tutakuja tena tutaringa kweli naye. Tunatia five, yeah. Wote wawili, si ndio baba? Yeah, five. Yeah.
Eti mzee Abduli, mama yetu hapa amesema kwamba ipo siku atakuchukua mzee ukaenda pale airport ukakwea pipa ukaenda London. Tuambie mzee, umejipangaje au utapokeaje kwa siku ya kwanza kabisa ambapo mzee atachukua mama yetu hapa atachukua nafasi hiyo kupeleka London kwa mara ya kwanza mzee wangu?
Haraka haraka ina mbaraka, vitu vikipangwa vimepangiwa. Kwanza mimi sikutegemea kupata mtoto wa ajali kama hivi alivyonifanyia. Na imani vitu kabisa kama nilivyokuambia kwamba kuna matatizo mengi na si kitu ambacho bado hakijapangiwa kwa Mwenyezi Mungu. Na imani ikiwa tayari basi kila kitu kitakuwa kimenyoka, hakuna matatizo aina yote. Mimi na imani hicho kikubwa pumzi tu. Tuombe Mwenyezi Mungu atuweke salama, tutafanikisha kila kitu. Yeah.
Kwa pipa uende London hiyo.
Ni vitu vya kawaida, vitu vya kawaida tu, havina matatizo.
Okay, mimi naitwa Zubeda, natokea London. Unaangalia PTV Tanzania. Yay!